Big Smile, smile with a difference.
Anayefuata ni mshiriki nambari 3. Jina lake ni Daniel Twiga aka Twiga.
Asalamu alaikum. Waislamu. Asalamu alaikum. Juzi tu ilikuwa ni mwezi wa Ramadhani. Asalamu alaikum. Hamna Waislamu, ningesikia wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh ningesema kweli tupo, lakini hampo. Okay. Juzi tumetumiwa meseji na mkurugenzi wetu wa Big Smile. Akasema ukiwa umekuja kama mshiriki uwe na akaunti yako ya benki, kama hauna fanya mpango uipate. Unajua nikashtuka. Nikaona kumbe huu mzigo sio mdogo. Mpaka tumeambiwa tuchukue akaunti ya CRDB. Hata ambacho mimi nimekifanya pale ni kitu kimoja. Nikapiga simu nikaulizia Land Rover shilingi ngapi? Kama akaunti inaingia benki na maana mzigo sio wa kitoto. Lakini namshukuru Mungu, najua tu mzigo utakuwa uko vizuri. Na majaji pia wako vizuri, watasimamia mizigo yetu vizuri. Okay. Wasukuma najua hapa hampo, ndio maana nasema Wasukuma. Msukuma akienda kuoga anatumia dakika 30 kule chooni. Ushajua anafanya nini dakika zile 30? Dakika 5 anaoga, dakika 25 anasugua yeboyebo. Ushafikiria kitu? Kwa sababu gani? Msukuma akiwa na yeboyebo ni mpya, lazima achelewe kutoka bafuni. Ile akitoka mumuulize ulikuwa unafanya nini? Alafu ndo akwambie nilikuwa nasugua nini? Yeboyebo. Wasukuma pigeni makofi kama wapo, kama ipo. Mpo. Okay. Kuna kipindi tulienda Ruvu, wale ambao wameishi maisha yetu wale ya Ruvu wale. Kuna kitu ambacho sisi tunaita ile michoko. Sasa pale Ruvu ziko mbili. Kuna Ruvu hii hapa tunaogelea, unaenda sehemu kuna nchi kavu, nyingine kuna Ruvu unavuka ng'ambo. Sasa ile Ruvu ya pili ina mamba ambayo sisi hatuogelei. Ila sisi kuna wale ambao tunasema wabishi. Kuna mamba alafu tunazamia ambapo tunaenda kule ng'ambo. Kule ng'ambo kuna mashamba ya watu, tukifika tunaiba, yani sio tunachukua, tunaiba. Tunang'oa ni miogo ya watu, kama ni miwa tunang'oa. Sasa wenza mimi nikawaza nipande kwenye mnazi nitungue nazi, maana kila mwenzangu ameshachukua cha kwake. Nikapanda juu ya mnazi. Nimepanda juu ya mnazi nikatungua nazi ya kwanza, ya pili, ya tatu, nazi ya nne. Kumbe pale pembeni kuna kibanda, mwenyewe yuko pale, alafu kumbe anatuangalia tu. Sasa ambacho mimi nimeshtuka ni kwamba ni nini? Niko pale juu kwenye mnazi nikasikia yule mwamba alikuwa na manati bwana, alafu anapiga na gololi. Si unajua gololi inavyouma eh? Nikasikia tu goli haikunipata, ilipiga pale kwenye mnazi kalia ka. Kushtuka hivi nikamwona jamaa anakuja. Sasa kuna mwamba alikuwa ameinama hivi, alikuwa anang'oa miogo, ile kuinuka hivi, ile gololi lilikuja hapa. Kumbe hapa ni box tu, gololi linata hapa. Sasa mimi nikaona kumbe sio masela, ni live. Sasa unajua nipo kwenye mnazi, mwenyewe ameshanifuma. Jinsi ya kushuka pale sio kama ulivyokuwa umepanda. Ule mnazi unaukumbatia hivi, alafu ni unajiachia kama kihaisi kimekatika breki, si unajua hiyo? Ni unashuka. Sasa nikapiga mahesabu, mbona sifiki, ninakoenda ni mbali. Nikicheki chini hivi kuna kama mita 10 hivi, ikabidi nijiachie mpaka chini. Sasa wakati wa kurudi sasa pale tulikuta pale kuna mamba. Sasa nikapiga mahesabu, niingie kwenye maji niliwe na mamba au huyu mwamba nikamate? Nikaona huu ni uongo, nikazama kwenye maji. Tukavuka upande wa pili. Kule wale wenzetu wa kwanza kuvuka kule, walipofika pale walichukua nguo na kukimbia. Sasa si wengine walichukua nguo zetu, sisi tukawa hatuna nguo. Sasa tulikuwa kama wawili ambao hatuna nguo. Nikapiga mahesabu, kuna mwamba pale alikuwa nini anaoga. Nikasema namsubiria tu atie povu kwenye macho alafu nikachukue zile nguo. Lakini nguo nazishukuaje? Nikamwambia nikwambie kitu, wewe subiri. Akitia povu kwenye maji pale tukifika tunamsukuma kwenye maji. Hawezi kutoka, lazima atanawa kwanza uso, alafu ndo afanye nini? Atufate. Hawezi kutukimbiza, sisi tuna nguo, yeye hana nguo. Mkichaa ataonekana ni yeye. Okay, nashukuru.
Shindano hili limedhaminiwa na CRDB Bank, Daktari Alfred Kimea, EVP Media, MC Hamash, Surgeon Technologies, Urio Graphics.
CRDB Bank, the bank that listens.